I was the sergeant in charge of the officers on the ground. Unajua hata mimi nilikuwa wa kwanza kutupwa nje. So tukakuja kwa Raila. We even have photos, naweza kukuwekea photos nikiwa na mzee hivi. Nimemchunga huyo jamaa. I'm sure some people nikishare photos wamenijua because nimechunga huyo jamaa for one year. I was even working with him. Na hiyo time tulikuwa tunalipwa na NASA Secretariat.
Aya, tumefika 5K. Anaitwa my name is dash dash, a former member of KDF who served to the rank of sergeant and was dismissed in 2020. By then I was serving in Lamu and had just lost my mother immediately. I came back to my workstation in the year 2020. I got a promotion to the rank of sergeant. That means I was now a section commander. Commander ni officer who is in charge of junior officers. By then Lamu ilikuwa nchi ya materrorist. We also had tension between Raila and the government. Raila had a political event in Lamu and my OC assigned me with 12 others to cover the event. After we came back, so you know it was said we made a mistake of covering opposition leader in an operation area. OC denied signing operation order, so it looked like we were out without permission. We were dismissed in 2020. Imagine I had only served for 3 years and as a special officer was recruited as a journalist in the service. I lost my job. We camped at Raila's office for assistance. He later placed us under his ODM secretariat as his private aides till 2022 when they lost to UDA. And as I'm typing this, I'm going through a lot. Life took a bad turn, and in many occasions, I have contemplated kujinyonga. As a sole breadwinner who was paying school fees for my siblings, my sister, who was in Form 3 in 2020, dropped out, and as I speak, sijui yuko wapi. Only heard she was seen in Kisumu 2021. I have so much to share but can't just write all. I hold a diploma in journalism and mass communication broadcast option, and I'm writing to you to kindly link me up to any job. I'm 32 years old, yet nothing under. Nobody knows what I'm going through. I have a young family, and in most occasions, it's my wife who takes care of us here in Nairobi by doing odd jobs. I try every option, but nothing comes by. How I wish you call me tomorrow, maybe I may explain better. Even my wife doesn't know what is in my mind. I have no peace at all. Let me not talk about my rent because everybody it's a story to the caretaker. I'm praying that someone might come through for me. Nipate job angalau nisimame tena. Kindly, with due respect, help me find something that will sustain me. It reaches a point I ask God, why me? I never wrong anyone, yet mikosi inaniandama na bado naandamwa. In most occasions, I leave the house, sit somewhere, cry and think of committing kujinyonga, but I console myself that maybe tomorrow might be better than today. I see no hope from where I sit. Kindly nikipata job, I'll stand again. I have to take mara moja every day, headache itaniua. Sometimes I feel like sleeping and not waking up. We, mumesikia hiyo story? Mumesikia hiyo story guys? Yo brother uko aje?
I'm good bro, how are you?
Uko pipeline?
I think ni bundles.
Oh, uko na bundles enough kweli?
Ah, nimenunua hapo za 40 I think zitaserve kitu 150 MBs.
Okay, karibu sana, karibu sana. Umekuaje kwanza bana?
I'm good bro, I'm trying my best. I'm good bro.
Umekula sapa kweli hata?
Bwana hata sapa sio important bwana. Unajua inafika mahali mpaka unachoka tu akili.
Anjiana, ai. Oh, karibu guys, let's tap and share, let's tap and share guys. Ndo huyu Geoffrey hapa. Nilikuwa nimewasomea story yake na maybe he needs some help. So you guys, you can just listen and we find maybe the best way possible that maybe we can help him in terms of even ideas, kumwombea na we listen to Jeff. So guys, let's tap and share, let's tap and share. Let's go 20K likes. Let's tap and share, let's tap and share the live.
So that maybe we invite watu wengi as much as possible. So maybe Jeff unaweza tueleza maybe your life situation, wewe ni nani, nini ili happen? Tuko hapa tu kusikiza.
All right, venye tu nilikwambia initially, I was recruited in the army. By then I was teaching in a school in Kayole. And then I went and tried, after my diploma course, I went and tried recruitment. Hapa Nyayo tu nikachukuliwa. It was around 2016, yeah, nikachukuliwa as a specialist journalist. So I was recruited and in 2020 I was promoted to rank of sergeant. Everything was flowing well. Nikawa nimepeleka all my siblings shule. By then I had served in around six operation areas. So by then I was in Lamu. So hiyo siku tukacover event ya opposition leaders. Lamu ilikuwa na a lot of attacks za Al-Shabaab. So when we came back, OC akasema, ikasemekana kwamba the army haipatanagi na mambo na politics. So ikasemekana kwamba we had covered a political event, kaenda hivyo. Na some of us hatuna umbrella kwa system, tukatupwa nje. We were 12 by then. We were 12 by then. So what we did, tukaenda kwa Raila, we come to there venye tu nilikwambia. So the guy alituweka kwa, ilikuwa inaitwa NASA Secretariat with a salary of 80 for one year, I think. And then kutoka hapo story yetu ikasahaulika. I think even our story was in media by then, 2020 hapo. The army guys wenye walienda kuchunga huyo jamaa. So tukaenda kwake akatuweka kwa NASA Secretariat. So from 2021, 2022 up to now I tried now kuweka biashara pia ikaflop. So imefika mahali mpaka I'm like just need a job. So nothing else. Ona ukishatoka kwa army what will I do? I have a diploma in journalism, what else? So ni job tu, hakuna kitu ingine. So you have nothing else to do.
Na uko na familia?
Yeah, I have a family with kids bana.
So mara mwisho ulikuwa job ilikuwa lini?
2021, let me say 2022, by then nikiwa tu kwa mzee huyo Raila. Huyu Junior alituletea ngori hata.
Na ilikuwanga aje? Hebu tupige situation, ilikuwanga aje mlienda kucover story yake kwa ama mlienda kumchunga siku ya campaign?
It was not a story. It was tulioffer security because army ni apolitical, it doesn't associate kwa politics, but being an operation area na ilikuwa imecome, we were assigned by the OC. So wakati ilisemekana kwamba picha zetu zilikuwa zina trend kwamba jamaa alikuwa amekuwa covered na jeshi, ikatoka juu, nani alituassign? OC akasema sio sisi, askari walijipeleka. I was the sergeant in charge of the officers on the ground. Unajua hata mimi nilikuwa wa kwanza kutupwa nje. So tukakuja kwa Raila. We even have photos, naweza kukuwekea photos nikiwa na mzee hivi, nimemchunga huyo jamaa. I'm sure some people nikishare photos wamenijua because nimechunga huyo jamaa for one year. I was even working with him. Na hiyo time tulikuwa tunalipwa na NASA Secretariat.
Thank you, Shia. So mulivutwa kazi lini?
So from after walianguka 2020,
So now hamkuenda kotini kutry to defend ama mlienda mkatry ku appeal?
with the army you cannot go with the army, na saa ingine pia huna pesa, huna anything, umefutwa na inaenda mbio 14 days uko nje.
Mlivutwa maskari wangapi?
So
KDF wangapi mlivutwa job?
we were 12, we were 12 by then. Hata wengine wamepass karibu watatu, I think the one I know, kuna karibu watatu wamepass.
So after mmefukuzwa job, what happened next?
So that's why tulikuja Nairobi, nikakuja tukaenda kwa ofisi ya mzee hapo Capital. Tukamwambia story yetu, akatukumbuka, akasema sawa, atatu accommodate. Unajua sasa alitoka kama private aid. So 2022 tukajua jamaa akiingia prezo atatuweka mahali. Venye walianguka wakiwa na huyo mama, so sisi tukabaki tu hapo. Ile vitu alikuwa ametuweka kwa NASA Secretariat na Azimio ikaisha hapo. So we just remain like that.
Na Raila, after Raila Sam vile alianguka juzi ndo kazi ikaisha hivyo.
Yeah, 2022 ikaisha hivyo.
So after hapo life ikakuaje?
You know, I had a cereal shop. Ilikuwa nimeweka ka cereal shop ka around 200K, pia ikakuja ikaflop because sasa hiyo ndio unachukua kila kitu unatoa hapo, kila kitu unatoa hapo, school fees, you have a family, you have what, you have siblings, unalipia sister yako school fees, hata alikuja ka drop out of school, hata sijui yuko wapi sasa hivi.
Kuna vitu zingine hata ni ngumu, bro.
So oh, you have a sister?
Yeah, I have a sister. Tuko sita na mimi ndo nilikuwa mkubwa, bro. So I was taking care of them.
Wazazi?
Hakuna,
Una wazazi?
hakuna.
Like wazazi wako walifariki?
Wote.
So what happened with other siblings, wako wapi sasa hizi?
Oh, bro ndiye ako home mdogo, wengine mwingine sijui ako Mombasa, mechanic. My sister ndiye alikuja akaingia shule, so sijui nilisikia alikuwa Kisumu, I don't know where she is. Maybe nikipata resources, but right now I'm just trying to juggle with the life. So nikipata job tu mimi hakuna kitu ingine. Because right now things are so hard. Hata rent sitaki kuongelea hiyo vitu.
Uliniambia sister yako ujue sister yako wako for the last 3 years.
Hata sijui.
Ukimwacha alikuwa amefika form ngapi?
Alikuwa anaenda form 3 sasa.
So after hapo naye alikuwa anamsomesha, aliacha shule ama alienda kujaribu maisha yake ingine?
I was the one paying the school fees. I was the one paying the yule mwenye alikuwa anafanya mechanic, I was the one paying. So inakuwa tu ni ngumu.
Guys, let's tap and share. Uliniambia ikafika place unataka kujiua nini nini, mbona una feel life imekufikisha hapo?
You know bro, some of us have no umbrella. Hauna mtu unaweza amka. Nobody knows your story. Nobody knows your story. Nobody knows, hujui utaenda wapi. Hujui utafanya nini. So sometimes you just ask yourself, what do I do? Where do I go? Because you've tried yourself mpaka it just becomes hard.
Umefika mwisho. Na uko na wife?
Yuko.
Joyce Karugi hai. So wife anafanya job gani? Wife mnasaidiana aje?
She's just somebody working in a salon. Na yao ni kama analipwanga na commission. I've never understood ya commission tu wanashuka watu wako na customers, something of the sort. So she's working somewhere kwa salon.
Yeah, so guys, Wakenya mmesikia story yetu ya Geoffrey hapa. Na life tu ilifika place ika take another shift and maybe you can ask Kenya for any support, maybe ulikuwa unataka maybe Wakenya wakusupport aje.
Personally, Bida, right now siwezi sema tena I want a rent because that rent yenyewe for the last 3 months I've not paid that. Nilikwambia story ya venye nasumbuka na huyu jamaa. So the only thing I'm requesting ni nipate tu mahali nitajiattach because from there nitaweza kuhandle hii vitu hata kama ni kulipa mwenyewe pole pole because I don't want somebody to support me.
Unadaiwa rent kwenye uko sasa hivi?
Yes, it's 85 times 3.
Rent ya miezi ngapi?
Miezi tatu, 88,500 times 3.
Na wewe sio waambia landlord nini ama caretaker?
Ni caretaker tu, so unashinda tu unamwambia, kuna kitu nangoja, kuna pesa nangoja, jamaa hata anashindwa kutupe nje, sometimes anakufungia maji, sometimes anafanya nini. Somebody is asking here ati nilikuwa unit gani? Nilikuwa DMI. We were the first officers kwenda kutrain pale Kamanga. That is 20 2017. Kuna madam ameuliza hapo Shilax. DMI.
Na hiyo story na jeshi mkifukuza uweze enda kuappeal maybe mrudishe job.
From 2020 mpaka saa hii. Unajua ilikuwa sijui ile walisema ni insubordination something sijui apolitical sijui what, ilikuwa mambo mingi tulienda kucover politics sijui what, na hiyo time kwanza temperature ilikuwa juu between the government na opposition, so tukajipata tuko nje na hatukuwa na umbrella.
Ilikuwa time ya Uhuru ama time ya Ruto akikampeni na Raila?
Time ya Uhuru, time ya Uhuru.
We? Na mkupewa compensation ile ya jeshi, like contract imeisha mnapewa compensation.
Oh, okay. Some of us, we had served for a few years. Kuna kama wale walikuwa wameserve more than 80 years ndo walipata kitu. So sisi, some of us, mimi nilikwambia I was going for my fourth year. So unaona tu huyu madam anakwambia haezi appeal kwa politics, jeshi ina treat politics vibaya sana.
So kwa jeshi uweze enda kucover politics kama KDF.
No. Ah, hawatakangi.
So wakasema nyinyi ndio mna support Raila.
Yes, kama kuna makosa mbaya Obida ni kwa politics kwa army. Ni mbaya sana. So sisi being operation area na by that time hata the same day yule mtu ako hapa na Kolamu anajua. The same day we covered the event kulikuwa na Al-Shabaab attack hiyo barabara ya kutoka Hindi kwenda kupita Mswakini, Bodhei mpaka inaenda mpaka Raskamboni Somalia. Kulikuwa na three attacks the same day. So hao majamaa wakacover. RSM akatuambia we go cover the guys. Being a sergeant, I was in charge of 12 officers. Tulionekana kwa media wakasema hao officers walikuwa wapi? Unajua watu wanapiga mapicha hao watu wa politics. Nani aliwatuma? Sisi tukabaki kwa ngori. I don't know if you understand, Obidan. Ikasemekana tumejipea order. So politics inatritiwanga vibaya sana. So
Na Raila sasa zitoa form vile Raila ameenda akapata vile Raila maybe ana work na government anaenda kuwa African Union president.
no, I think
Abjai go back to Raila for support.
unajua hata hiyo by that time ndio akuja tuweke kwa hiyo kiti ya secretariat. We had gone there, we had even camped there, tulikuwa tumemlilia kabisa, ndio akakuja kutuweka kwa hiyo kitu. So na hapo tume serve for one year. I think sasa hiyo one year naona ni kama alitusaidia because baada ya wao kuanguka everything stopped. So sahii tena ukimrudia ati ni sisi wale wenye ulikuwa umefanya 1 2 3, nobody wants to listen to you. I even tried texting, doing what, nobody wants to listen to you. Inabaki tu hivyo. So inabaki you have to look for something else to do because some of us, we have lived in regret for long mpaka unajiuliza you didn't do anything, you didn't do anything, but because of sijui umeenda kucover hauna umbrella yote you even ask God why you and you didn't wrong anybody. So inakuwa tu hivyo, bro,
So maybe kama ni kufanya job unafanya kazi gani saizi?
inakuchosha. Like an opportunity inaweza tokea, Obidan. Having done journalism and mass communication, anything to do with communication, anything to do with security, because I also have done some basic security courses. So kuna vitu mingi na mtu anaweza fanya, there's an opportunity, na kuna zingine zinaweza kuja not in line of security, not in line of communication, but you can just do it.
Grace mambo Amos. So guys, mumesikia kuhusu our Geoffrey, our brother, his situation. He's a family man, he's the breadwinner. Geoffrey pia ni orphan na ana support like six of his siblings na job yake alikuwa anafanya jeshi imekatika guys. So this is Geoffrey. Geoffrey alivutwa kazi, alikuwa KDF na mmesikia alivutwa kazi after kwenda kucover Raila wakiwa Lamu. By that time it was during campaign time. So and KDF kwenda kucover opposition leader for security purposes walivutwa job. So mmesikia vile amestruggle na life na mi akini text akinicall alikuwa anasema anataka kujiua because sometimes life imemfikisha mwisho because pia sisi wale ambao ndo tunaangaliwa, only few people they can understand this. If wewe kwa familia yenu wewe ndo uko na hope, wewe ndo uko na light, mama yako akiwa mgonjwa, your father, your brother akitaka school fees, sisi ambao tunaangaliwa sometimes life inakuanga very hard. Unapigiwa simu na mzazi unashangaa utachukua ama usikachukue. But anyway, we are here trying to come up with solutions for our brother. Najua sometimes si rahisi sana ile, especially that after apoteza wazazi enda amekuwa akishikilia familia yake. So mmesikia story yake na Geoffrey ako depressed. So maybe if there's somebody somewhere who can do something in terms of even advice, in terms of even supporting with job opportunity, guys, please feel free. Sasa mmesikia that Geoffrey pia anadaiwa rent ya 3 months, ako na mtoto, ako na bibi yake anafanya hizi kazi tu za kibarua kibarua tu. So mmesikia he can offer security job, amefanya pia mass communication. Yeah, so let us support our brother Geoffrey. So guys, if there's a best way that we can do, anything that we can do to support our brother, please feel free to advise him. Tunaweza panda hapa and then you guys, my family here, whatever mtaamua tumsaidie, we'll just do whatever we can. Even if ni kumtafutia hata kama maybe ni breakfast ama lunch ya kesho, by him giving us his M-Pesa number, we'll try and help where we can. So wale ambao mko guest, karibuni guys, let's tap and share, let's tap and share. We see the best way possible that we can be of help.
Hi, Obidan and others.
Hi Kat, mko aje Mox?
Mko fiti sana.
Hi.
Karibu.
Jeff, sasa
Poa.
wacha niulize, was it not a command ama
A command in terms of?
Like sio alijua mmeenda ama watu waisi wenyu?
Yeah, alijua. Sasa ni ile si mnajua ile mnasema kuachania manyoya. Wakati ilitoka juu MP wakakuja, you understand, military police. Si ni kuandika statement, na sisi ndo tunaandikisha statement.
Ehe.
Si kidogo kidogo tunaitwa orders Nairobi na hivyo ndo ilienda.
Na nini pia alienda?
This thing was even in news. Hakuna, si ni sisi tu.
Oh, waliwarushia ngori. Okay.
Yeah, waliturushia kidogo kidogo, MP wakakuja tukaandika statement.
I know.
This thing was even need silikuanga kwa news. I'm sure hata uki Google unaweza pata. It was just after ile story ya ilikuwa tu, yeah.
I think I think I heard about it. Poleni. But how long has it been?
It's now 4 years because it was in 2020.
We, But what I know about you people, how was your ni red book ama ni green green what?
Green Book. Yeah. There's a red, I think.
Iliandikwa vizuri ama?
Yeah, it's okay. It's okay. They wrote
Kama iko fiti, si you can even look for security jobs maybe somewhere like, okay, I had also somebody very close alikuwa kwanza yeye alikuwa laid off akiwa lieutenant and amekuwa akifanya hizi majob za Qatar but za security, and they really pay very very well. So I think maybe you get connections. I will nitatafuta nitakuadd and then I will nitamuuliza like how can you get those jobs? But I know watu kama nyinyi provided ni green book iliandikwa fiti, utapata job hiyo, isikupatie tena stress sana na oh, ametoka. Yeah, if you're here isikupatie pressure, ni ile tu sasa itabidi ujitume more, but there are, I know you have high high chances of getting a good job, Geoffrey. Sijui kama umetry hizo security jobs za nje,
I don't know kama maybe ni data yake imeisha ama what's happening.
Probably, I don't know.
Ah, nini Geoffrey, ni data imeisha? Wa. Sometimes watu hupitia kwa live back wanasema we. Geoffrey, bwana acha ni try kumnini ama ni try kuona kama ndamsukumia data kwa simu yake.
You see, hata kama ni story na commission, but akitafuta there are some zenye hazina commission mbaya.
Na hizi job kama hizi hizi ma G4S nini ama hizi security maybe.
And hiyo nao anaweza kuja Not really G4S. I know kuna hao ma ex KDF hao wanapata jobs poa poa sana. Kwanza hao ni hot cake sana.
XKDF wanapatanga job.
Ex KDF with that training they have high nini opportunities hapa nje. Kwanza in Dubai, Qatar, Afghan.
Ni data ama ni nini bro?
Data, data, data.
Acha nikutumia do kiasi ubai alafu kama.
Haya.
Ah.
Oh, yeah. I know how it feels. Alafu unajua ni watu wenye wamepitia drill nini, so life yao ni kama I can understand hata depression inaweza mfanya, it's a very hard situation. So kama mtu ako na kitu ya anaweza fanya imshikilie as he's looking for other ways, because vile huyu amesema commission pia it can be a problem. Kama kulipa rent ni stress, pia hiyo inaweza mpatia nini, akipata kitu ya kumshikilia itakuwa way better.
Obidan,
Yeah,
mambo.
poa sana.
So hiyo jaji amesema ako na family, ako na watoi ama nimepata kama amesema story yake, ameongea story yake karibu ishe.
Yeah. Akona watoto, akona brothers wa sister.
Wasita, ako na siblings wasita ambao pia wanamtegemea juu alikuwa firstborn kwa familia yao na wazazi wake walifariki. Sasa amekuwa akiangalia wa familia yao yote. So after walimaliza pale job and then akatry ku open business but haikuenda poa, so ilikuwa akafunga biashara. So right now anaishi nyumba I think 8500 na akona deni kama 3 months. The wife anafanya odd jobs ya kusustain polepole, so hapo ndo amefikia. So he was asking for kama maybe ni job tu
Okay.
ama tu something ya kumshikilia tu akijipanga.
But again, like here, I think we are many. Kuna watu wako na hizo opportunity. Like there's somebody who's saying hii cruise ship hakuna commission. If you just have a way of helping this guy, let me tell you one thing. Hapo ndio mtu hupata blessings zake without knowing. If there's a way somebody can come and help this guy to be able to support his family, I'm so sure this guy is going to be kuna tu gratitude atakuwa nayo na hiyo you'll get blessed. So if somebody, he is so genuine, by the way. Geoffrey is so genuine. His story ni so true. Hata I think iko kwa net or something like that. It's something I've heard. So kama kuna mtu hapa anaweza msaidia tu apate, hata kama leo tunaweza mtumia ya chakula, hata labda tuchange apate rent, that is not. After that 3 months, what happens again? Akuja hapa tena aseme the same story. So if there's somebody who can offer him something to do as he's waiting to maybe make ends meet, itakuwa fiti sana. Mungu utabarikiwa, anybody who's here. That's my contribution. Thank you.
So thanks so much, Katmogs. So mmesikia story ya Geoffrey, maybe Geoffrey unaishi wapi sahi?
Niko Umoja.
Uko na watoto wangapi?
One past 2022, so alibaki mmoja.
Wow, pole pole. What happened akafariki? Alikufa akiwa how old?
One year.
Pole pole.
Wow, pole pole for the loss.
Pole.
So about your other siblings unastay nao pia ama wako wapi?
No, I'm just here. Mmoja kwa Mombasa is doing mechanic. Najua sasa inafika mahali Obidan, you cannot even start thinking about other people. Life imekufikisha mahali you cannot even nimeanza kufikiria na who is where. Sometimes I have to take care of myself first. So inafika mahali kama mimi mwenyewe I cannot take care of my own issues. Why do I even have to start? Not unless nimepata mahali again, so ndio nianze tena kufikiria. Everything was doing well, but I'm sure even hata wao mahali wako they gave up because they know I'm not in position to help them. But not unless nimepata kitu kama job now, hata niweza anza kutafuta mtu ako wapi. Right now you cannot tell me that naweza kuanza kutafuta na mtu ako wapi because there's no nothing naweza msaidia hata nikijua yuko wapi.
Jeff, kuna mtu anauliza uliandikiwa criminal offense kwa CJs?
No, my
Then you're okay. Utapata job.
my green book iko sawa because kuna hiyo red na green. I was given green and iliandikwa vizuri sana that anybody can be able to recommendation iko sawa, iko sawa. Hata Obidan akitaka naweza DMI.
Ulikuwa unit gani by the way? Okay.
I did all those cases, nilifanya zote hizo course zote za investigative nilifanya, nikafanya course zote za sensitive site exploitation ya Britons, tukafanya Kamanga. I did a lot of courses.
Uko fiti. Ni nini tu haija nini? Haijafunguka but God is there's kuna kuanga na mwangaza at the end of the tunnel. Hii ni majaribio tu ya maisha.
Yeah.
Don't give up. So many people wakikwambia story yao unaweza ona it is just a hard life.
It's challenging, it's challenging, especially
Watu wanapitia mengi but you'll get a job and you'll go back to that's not the end of the road.
by the time by the time I started writing to Obidan, sometimes Madam Katie, you sit down and you're like, yes, you've tried waking up, doing all this, trying to call who you think you can call, the people wenye hata unajua wanajua story yako, nobody wants to listen to you. You're like, kwani iliendaje? Hata unashangaa. So unafika mahali you're like, Yani unaona tu kila kitu yenye unaenda tu chini kabisa mpaka you're like, I think the end of my story itakuwa mbaya tu. Yani you can just see your downfall coming.
Jeff, usiangalie those people. You know, jeshi nilikuja kujua jeshi kwanza, ukifutwa job, hakuna mtu anataka kuassociate na wewe, even the best of friends at work. And that's more reason we are told, unaambiwanga enda job, fanya kazi yako, enda kwako. So people don't focus on the negative people wenye hawataki kukusikiza. Now it is high time you just look at your life and focus on your life. Watu wengine around you who don't want to assist you, don't even start think. Hiyo ndio vitu zinafanyanga mtu hata anakuwa depressed. Now focus on you and you alone. This is when you know your true friends. When because I know, and one day utakuja back here and say God has done this, and it will be a story to tell.
You're very right.
That one I think by the way, I'm so sure it will happen.
You are very, yeah, mimi unajua nakaa tu mahali nasema tu I only need one person who will hold my hand.
It will happen, Geoffrey. Utapata job poa na uta excel. I've seen people wenye wamefutwa job na ime work out. So usi give up. Don't give up.
Yeah, I'm optimistic that things will work out because naamini tu nikisimama tu, the day I'll just stand up that I can be able to, na nifanya vitu zingine.
So Jeff, ulikuwa nafikiriaje sasa maybe according to you ulikuwa na maybe which is the best unaweza saidika? Hata kama ina simple way, maybe iko step one, step by step.
Hata venye Madam Keti amesema right now, hata sitaki kuongelea mambo ya rent because hata nikisema nimelipa hiyo 3 months, I'm still having problems. But when you get somebody out of this platform mwenye anaweza kuambia, "Okay, you can be doing this," especially being unaweza amka asubuhi unashindwa nifanye nini, umeenda mahali hakuna, nothing is coming by. Unajua job, mtu akikwambia anakupea any opportunity inakusaidia because hata mtu akikulipia nyumba sahii, it won't help you for long.
Yes, I. So tu ni job. So guys, mumesikia tu what he needs his job. Our brother just need maybe kama job opportunity, maybe if kama umesikia mahali, maybe umesikia mahali that where maybe you can refer. Na in terms of business, maybe ukistart maybe a small business, maybe ya kusupport wife, maybe anaweza buy chakula.
Initially I had a cereal shop hapo Umo na ilianguka because it was everything, mpaka inafika mahali sasa you cannot even sustain rent ya nyumba na rent ya business na nothing is coming up because initially it was working, at least nilikuwa nafanya job so naweza support na hiyo cereal inaweza ni support kwa nyumba huko, so ilifika mahali it is everything, unaokota kila kitu hapo, so yeah, at the end of the day ilinishinda tu.
Kwa so watu wangu mmesikia vile tumeenda hapa kwa ndugu yetu na ni huzuni sana. So me I think yeah, it's sad that life iko hivyo bana.
So sad, huh?
Maybe pia sisi sometimes pia we can share our story, but hizo vitu zina happen.
Hello.
This thing ni very normal, guys. So Geoffrey, usidhani maybe wewe ndo maybe wa kwanza kufanyikiwa hivi. Aya, hivi inatufanyikia pia sisi tuko kwa situation sometimes unahusiwa na mabeste sometimes familia ndio inakutegemea. Mwana, so vitu zimekuwa hivyo zinafanyikia kila binadamu, usikaogope.
Obidan.
So ni as long as uko alive you can just structure, usijiue ama ukijiua imagine utajiua, uache mtoto wako, uache bibi yako, familia yako, ndugu zako. So kujiua si option ya kuondoa shida.
You must be a fighter in it's just a season, huh?
Obidan.
Ah,
Yeah, madam, it's a very hard season, especially unapata uko na
Obidan.
Mm.
mtoi, hata sahii mtoi hajaenda shule, uko hapo, yani the things you cannot even talk about.
Obidan.
yeah,
Niaje?
poa sana.
Geoffrey.
Naweza bro?